Wapenzi wa Bunge la OriginalEast Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya OriginalEast Media. Ni yule yule kisauti wenu Serana, ukinisikia tu jua kwamba kuna kitu kimeumana. Na kama mnavyonijua huwa ni mzee wa ma breaking news, mzee wa story kama zote. Basi leo tunawaletea umbea ambao umeendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz ambayo inatokana na ugomvi mkubwa sana unaoendelea kati ya Esma na Queen Darleen. Of course unajua mmeshaona video zilizosambaa sambaa wakiwa ukumbini, lakini beef lao halikuanzia kwenye shughuli. Beef lao lilianzia siku ya jana yake. Ni nini kilitokea? Nadhani wote mnajua kwamba tuliwaletea ile story ya kwamba shoga yake Queen Darleen ana ujauzito wa Petimani wa kuache. Kwa hiyo ile kitu ya kwamba shoga yake Queen Darleen ana ujauzito wa Petimani wa kuache, Esma amekuwa ana bifu linaloendelea na Queen Darleen kwa sababu Esma bado anampenda Petimani wa kuache na waliweza kumconvince bidada atoe ujauzito, lakini bidada akawa amekataa kwamba hawezi kutoa huo ujauzito. Sasa kipindi bidada amekataa kwamba hawezi kutoa ujauzito na mimba yake ni ya kujifungua mtoto huyo wa kiume, basi Esma amekuwa akiweka kinyongo kwa Queen Darleen. Basi ilivyofika juzi kati hapo, Queen Darleen bwana akawa ameingia kwenye simu ya mumewe Isiaka Mtoro. Ukumbuke kwamba Queen Darleen sasa hivi ana ujauzito mimba ya pili. Basi akaingia kwenye simu ya mumewe Isiaka Mtoro na akakuta message za Esma akimtafutia Isiaka wanawake. Yaani ni kwamba Esma Platnumz analipiza, anafanya revenge kwa Queen Darleen kwa kumtafutia mumewe wanawake. Kwa hiyo hicho kitendo kikamuumiza sana Queen Darleen. Na sasa tunajua Queen Darleen akampigia moja kwa moja, huwa ni mzee wa kuwa. Yaani Queen Darleen akiumizwa na kitu anakuface face to face. Basi Queen Darleen akampigia Esma Platnumz na kumwambia, vipi, mbona naona unamtafutia mume wangu wanawake? Mume wangu ana wanawake wawili na inatosha. Basi unajua tena Esma ni anajua kuchamba. Yaani Esma akianza kuchamba nadhani watu wote waoni ndani. Esma akaanza kumchamba sana Queen Darleen, akamwambia kwani huyo mumeo ni mtoto? Kwani huyo mumeo hujamkuta na mwanamke? Mimi nimtafutie kama nini? Kwa hiyo waligombana sana, matusi makubwa wakatoleana, na kwa hiyo bifu likawa limechocheka haswa. Na Queen Darleen kubaki wasafi ni kwamba tu ana kichwa kigumu, yani tunaita kichwa ngumu, lakini ni reality ni kwamba hawamtaki. Kwa hiyo baada ya kuwa amechambwa Esma, baada ya kuwa amemchamba Mama Dangote na akaingilia kati. Na of course unajua Mama Dangote siku zote huwa hampendi Queen Darleen kabisa, na kinachomuumiza Mama Dangote ni kwamba sio tu best wa Queen Darleen amezaa na Petit, bali kuna best mwingine pia wa Queen Darleen amepangishiwa nyumba na Uncle Shamte. Na of course pia mmemwona Uncle Shamte ni mtu fulani ambaye sijui niseme ni baba wa aina gani. Kuna hii video tutakuja tuwaonyeshe muda sio mrefu uweze kuangalia kwamba huyu ndio stepfather, ni grandfather. Kwa hiyo imagine mtu kama Tanasha akiamua kumpeleka mtoto wake aishi na watu kama hawa na usikie maneno kama haya, huyo ni kioo kweli cha kuweza kulea mjukuu. Emsikiza hii video kwanza.
Wanaenjoy. Aristotle. Anko, umesema umemwambia yule bwana afanyaje anko?
Tangu nimjue Nasibu,
Ehe.
nimehesabu nyumba zake pamoja na viwanja 62 mimi, lakini
Eh. Kauli ya anko jamani. Kauli ya anko hiyo jamani. Hiyo ni kauli ya anko.
huyo mtu anayetaka kutembea uchi aje akae nimweke kwenye TX yangu Prado na zurura naye uchi.
Kuna mtu anasema anataka kutembea uchi. Aha.
Sisi tunapenda harufu ya uchi.
Eh. Ah? Anko anasema unapenda harufu ya nini?
Tumpeleke nyumba moja baada ya nyingine,
Shombo ya uchi anko anapenda. Unatembea naye.
aone nyumba za Simba
Huku uchi ndio inakuwa perfume kwako. Aristotle.
au serikali za mitaa.
Eh. Anko kafunguka Aristotle. Akiwa na kipenzi chake cha dunia. Watu wanaenjoy. Aristotle. Watu.
Wapenzi wa Bunge, nadhani nimesikia hiyo video ya Uncle Shamte na maneno mazito aliyokuwa akiyaongea. Basi imagine kwamba hiyo ndio familia ambayo inaweza ikalea mjukuu kweli, ama unaweza ukaitrust na mtoto wako? Hapana. Na ndio maana hata hatushauri bebe mama yoyote kwenda kupeleka watoto kwenye hiyo familia. Lakini all in all, issue today haikuwa Uncle Shamte wala issue today haikuwa bibie Mama Dangote. Issue ilikuwa ni bifu zima linaloendelea kati ya Esma Platnumz na Queen Darleen. Ni wamechambana sana, imefika hatua mpaka Esma anamwambia kwanza, Diamond ni ukoo wa Nyange, hatuna undugu na wewe, mbona unalazimisha kuwa WCB? Kwa sababu kipaji huna, sura huna na hujui kitu chochote. Lakini kwa upande wa Queen Darleen naye amesema kwamba kwa mkataba mlionisainisha hamwezi kunifuta kirahisi hivyo, basi mnatakiwa mnilipe pesa. Kwa maana Queen Darleen pia naye atakomaa hapo hapo mpaka siku umauti utakapomkuta, lakini sio wa kujitoa anytime soon unless kuwe na lebo nyingine itakayomtaka kwa gharama kubwa sana. Ni drama zinazoendelea na ni drama moto moto, na kwa Upande mwingine sisi tunaweza tukasema kwamba wote wana makosa, kwa sababu kama Queen Darleen ameweza kuona kwamba kuna mwanamke wa Petit Man amebeba mimba na huyo mwanamke anaendelea bado kuwa best yake, basi Queen Darleen ana makosa. Na pia Queen Darleen kama anaona kuna mwanamke wa Uncle Shamte ni mjamzito, basi Queen Darleen pia anatakiwa ajue kwamba hapa ana makosa na ajitenge na hao wanawake. Lakini pia akijitenga anafaidika nini kwa upande wa kina Esma? Kwa sababu akina Esma hata ukiwasogelea ni hawabebeki, kwamba anajitenga na wanawake alafu ndo group lake ndio itakaomsaidia kwenye kitchen party, sijui kwenye baby shower, kwenye nini. Je, akienda kwa kina Esma watamsaidia? Kumbuka kwamba walimsusia shughuli zake zote, walimsusia siku nzima ya baby shower yake, walimsusia 40 yake. Yani drama zimekuwa zikiendelea juu chini, mwanzo mwisho, na Queen Darleen amekuwa akisimama tu na akiwa public anaendelea kuonyesha mapenzi kama yale, lakini mwisho wa siku maskini anajiona yuko lonely. Mind you kwamba mama yake Queen Darleen yuko gerezani China na baba yake ndio huyo tena. Kwa hiyo yani maisha ya Queen Darleen in short ni kama mjini, kama yatima, na ameolewa ndoa ya mke wa pili na akaanza vurugu zote kama mnavyoona, na Mwenyezi Mungu alhamdulillah akambariki mke mkubwa ujauzito. Na kwa upande mwingine wa Esma, mimi nilidhani kufikiria kwamba asimchukie sana Queen Darleen kwa sababu at the end of the day wanaume bwana baba mmoja, kwa sababu utasema kwamba Queen Darleen ndo anatafutia hao watu madem, lakini tukumbuke kwamba Petit Man at first Esma aliweza kugombana na Wema Sepetu akiamini kwamba Wema Sepetu ndo alimpeleka Petit Man kwa Kajala. Tukumbuke kwamba pia Esma aliweza kugombana na Wema Sepetu akiamini kwamba Wema Sepetu ndo amempeleka Petit Man kwa yule mwanamke aliyofunga naye ndoa. Kwa hiyo haya mapenzi yao bwana Petit Man na Esma kama wanapendana wanapendana, lakini pale tu wanapogombana wasio wanamweka mtu mwingine. Wanasema the only way to realize your mistake is when you stop blaming others for your own fault or for your own mistake. Kwa when they stop blaming others for their own mistakes, that's where their relationship is going to be strong. Kwa hiyo wanatakiwa wakae wenyewe kama wenyewe wa discuss kwamba sisi bwana tumeshakuwa watu wazima. Haya mambo ya kusema fulani na fulani ndio wamesababisha mapenzi yetu yakaanguka, ya hapana, bali wajue kwamba weakness zao ni gani na gani. Mtu kama Esma Platnumz anapenda sana pesa, kwa hiyo kwenda kwa Msizwa ilikuwa ni pesa, na mtu Petit Man anapenda sana kulelewa, kwa hiyo kwenda kule alikokwenda ni kwa sababu alikuwa anataka kulelewa. Kwa I don't believe kwamba kuna mtu ambaye amesababisha wale watu waingiliwe, bali ni maisha yao binafsi wanaoyapenda. Esma anapenda pesa na Petit Man anapenda kulelewa. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kama umbea kama yote. Mimi ni kisauti wenu Sera, nina sign out. Bye bye.